Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu uko poa, lakini pia unaendelea kuenjoy story zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. E bwana, penzi la Paula na Marioo design kama linazidi kunoga. Tunavyozungumza ni kwamba Paula na Marioo wapo Zanzibar, wanakula bata, wanaenjoy maisha, lakini hawajaenda peke yao. Marioo ameongozana na mama mzazi wa Paula, tukimzungumzia Kajala wa Masanja. Kwa hiyo wako pamoja Zanzibar, wanakula bata, mahaba ni moto sana, kama jinsi ambavyo nashuhudia wakikumbatiana, wakikisi, wakienjoy, na walipata nafasi ya kuingia moja kati ya supermarket kubwa Zanzibar, ndipo Marioo akamzawadia zawadi ya mdori Paula. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Marioo aliweza kushare hapa kile ambacho kinaendelea Zanzibar, yeye akiwa na mpenzi wake, tukimzungumzia Paula wa Kajala. Mambo ni moto sana, mtoto anazidi kutrendi kila kukicha, yani amekuwa ni talk of the town. Sasa Marioo baada ya kumzawadia zawadi ya mdori Paula wakiwa supermarket, lakini pia usichokijua ni kwamba hata mama mzazi wa Paula, yani Kajala wa Masanja, alikuwepo hapa. Alichokiandika Marioo baada ya kuposti hizo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika naenda kama Hakimi, then akaweka kaimoji kalavu, anaenda kama Hakimi. Nadhani stori za Hakimi utakuwa umezisikia, mchezaji wa timu ya PSG, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco ambaye alikuwa ameingia kwenye mgogoro na mke wake. Mke wake akaamua kwenda mahakamani na kuomba talaka, lakini pia akahitaji zile mali za mshikaji wa gawane, lakini kilichokuja kutokea meze kapinduka, kumbe mwamba Hakimi mali zote ameziandika kwa jina la mama yake. Kwa hiyo kagundulika kwamba mshikaji hana kitu chochote ambacho anakimiliki, na nimeona story nyingine kwamba inatakiwa sasa Hakimi wagawane zile mali ambazo anazimiliki huyo ex wife wake. Kwa hiyo story ipo hivyo. Kwa hiyo Marioo ameandika hapa kwamba naenda kama Hakimi. Mahaba ni moto, kamzawadia zawadi ya mdori wakiwa supermarket, na kwenye comments watu mbalimbali sana wameachia maoni yao. Nikianza na Mwijaku, tunafahamu ya kwamba Mwijaku tangu walipoanza kuonekana pamoja Paula na Marioo hajapendezwa hata kidogo. Mwanzo aliweza kucomment kwenye ile posti ambayo Marioo alikuwa ameposti akimuonya Marioo kwamba awe makini ya kwamba Paula anaumwa UTI sugu, lakini pia tukashuhudia Paula akimjibu Mwijaku. Sasa leo Mwijaku ameandika, subutu muulize Konde hadi mama yake alikuja kumshika sikio, then akamtagi Marioo. Umeona? Lakini pia huyu mwingine ni mkali wenu, yeye akasema uwe unamkula kweli sasa na wewe isiwe kiki, tutakukataa wewe, baharia sio bisho, peleka moto kweli on kweli my, amesema peleka moto kweli oh my garage. Lakini pia huyu mwingine ni platform, yeye ameweka tu vimoji vya kucheka. Lakini pia Jaymondi amecheka. Meja Kunta ameandika kitaalamu tunasema the plan is successful. Lakini pia Diva the Boss yeye ameweka tu makopa kopa hapa, emoji za makopa kopa. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Elijo, yeye anasema wasanii mjifunze kupitiwa na vitu, mjifunze kuheshimu wakubwa na legends waliofanya leo muone njia sahihi ni kufanya muziki na kupiga vibunda. Huu muziki kuna watu wameumia sana kuufanya kuwa fursa kwenu, wamejenga heshima kubwa sana, tuwaheshimu na tumuheshimu. Huyu binti ni moja ya watoto wa mtu mkubwa mwenye heshima sana. Sidhani kama hata mahusiano kuweka public ni kumtendea haki baba mzazi. It is like kumuonyesha mtoto wake mnamtumia tu. Umaarufu na vibunda tulivyonavyo visiwe sababu ya kutokwa na utu, ili mradi tu kutrendi, ili mradi kama tumemwelewa situmweke ndani mazima tumuoe tu. Huyu ni shabiki pia amekomenti hapa. Lakini pia huyu mwingine hapa ni Juma Lokole, yeye ameweka tu vimoji vya kucheka baada tu ya Marioo kuandika ya kwamba anaenda kama Hakimi, anahakikisha kwamba mali zake zote zinakuwa kwa jina la mama yake na sio Paula. Ikitokea wanaachana maybe wanagawana zile mali. Lakini pia huyu mwingine anasema Maskini mtoto wa watu anatumika kama daraja la watu wengine. Huu mwingine anasema ni DJ Hazu, tunamfahamu yeye, anasema Mama Omari Ali Mwanga tunamuuliza kama ni kweli, ila tutamuuliza kama ni kweli, ila mdogo wangu akacheka, alafu mwishoni akaandika au basi. Huu mwingine anasema mi natamani na nitaamini siku ukimpiga denda au ukimpiga mimba kabisa, ndio nitaamini ya kwamba mpo pamoja. Sudi Brown ameandika kwamba siku hizi Marioo hafungi, na hii ni baada tu ya kuonekana hizo picha, lakini pia videos wakiwa na kiss na vitu vingine vingi sana. Huyu mwingine anasema why a bongo artist using this young girl Paula Kajala and how are her parents just okay with their daughter being taken advantage of? Kajala kamtagi hapa, kamtagi Majani akasema no, this is poor parenting, drop your pride and give your daughter good parenting, she gonna regret all this bullshit. Zena kamtagi Marioo, kamtagi Rayvanny kwamba wazazi wake wanalichukuliaje hili, yani katika kimalezi kama halijakaa sawa, wanamwangalia mtu mtoto wao akiwa anatumika vitu kama hivyo. Lakini kizuri ni kwamba Marioo alikuwa ameongozana pia na Kajala wa Masanja, wapo wote Zanzibar, wanakula bata, mahaba ni moto. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa story hii, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi sana. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.